Roho Mtakatifu, tuvike nguvu na uweza. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha e Mungu wa mbinguni Baba, katika jina la Yesu, uwepo wako ukaende pamoja nasi kama vile Musa alivyosema, uso wako usipoenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa Bwana, nasi tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu Kristo. Baba, upako wako uwe juu yetu, upako wako mfalme wa falme ukatembee pamoja nasi, tufunike na uso wako na uwezo wako na mamlaka yako Baba, asubuhi ya leo katika jina la Yesu tukauone wema wako, damu yako Yesu ikatufunike katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kaudhihirishe ukuu na uwezo wako, tunajiachilia kwako e Mungu wa mbinguni, Baba uliye hai, karibu sasa ukatuhudumie Bwana, ukiudhihirisha ukuu na uwezo wako katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua kwa kuwa wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu uliye hai, tenda maajabu na miujiza. Tunakuja mbele za uso wako Mfalme, tunakuinua katika jina la Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, haleluya. Sema Roho Mtakatifu, saa yako Bwana imekwisha fika, ninakukaribisha na uwepo wako na mamlaka yako kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana uwe juu yangu, unijaze nguvu na uweza na mamlaka kwa jina la Yesu. Nipe nguvu ya kushinda, kwa kuwa imeandikwa, mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Baba, ninapokea upako, uweza, mamlaka na nguvu kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu. Shangilia Yesu, piga kelele za shangwe, piga vigelegele kwa Yesu. Alafu naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema madhara ya hofu, na tumekuwa tukijifunza, na naamini wale ambao tumekuwa pamoja nao wamevikwa ujasiri na hawana hofu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wana ujasiri kwenye maisha yao sasa hivi? Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyokusudia na ndivyo agano la msalaba lilivyokusudia kwenye maisha yetu, kututoa kwenye hali ya utumwa, kutuweka kwenye hali ya kuwa wana wa Mungu walio na ujasiri, watoto wa agano, watoto wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na tumejifunza ya kwamba hofu ni kutazamia jambo baya ambalo linaleta maumivu kwa ujumla ndani ya hisia zetu, sababu katika nafsi zetu kuna kipengele cha hisia, ile hali ya kupenda, kuchukia, kufurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Vionjo vya kihisia ambavyo vinaweza vikaathiriwa, lakini vya muhimu sana kwenye maisha yetu. Lakini pia mioyo yetu haitakiwi kubeba hofu, inatakiwa kubeba neno la Mungu, kubeba ujasiri wa kimungu kwa ajili ya maisha yetu tuliyo nayo sasa. Sasa tunatambua ya kwamba tuko vitani na tuna adui ambaye anatushambulia, na eneo mojawapo analolitumia sana katika maisha yetu ni mlango unaitwa hofu. Inatumika kama silaha kuachiliwa kwetu, naweza ikatumika kufungulia mlango wa mapepo kutushambulia katika maisha yetu. Bwana apewe sifa, jina la Bwana libarikiwe. Na tumepita katika vipengele mbalimbali, na leo tunaenda kuona kipengele kimojawapo. Labda tungeweza kuangalia angalizo moja kwenye Ayubu sura ya 4 mstari ule wa 14. Ayubu sura ya 4 mstari wa 14. Tuangalie Biblia pia inasemaje juu ya hofu. Bwana apewe sifa. Ayubu 4 mstari wa 14. Umeandika? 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 Kabisa kabisa. Ayubu 4 mstari wa 14, Biblia inasema hofu iliniangukia Na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo lilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Ukiangalia kwenye tafsiri nyingine anasema spirit. Jina la Bwana libarikiwe. Hofu inaambatana na roho, ni roho kamili kutoka kwa shetani ambayo kazi yake ni kufungulia mlango wa mashambulizi ya aina mbalimbali kwenye maisha yetu. Kipengele ambacho tutaanza nacho asubuhi ya leo ni hofu inavyoweza kuiba amani na furaha ndani ya moyo wa mtu. Hofu inaweza ikaiba amani na furaha ndani ya moyo wa mtu. Ayubu 18 mstari wa 11, Biblia inasema matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Huyu ni mtu ambaye anashambuliwa, na katika kutishwa inawezekana ni mfumo wa maisha unaoendelea au habari anazosikia ambazo ni mbaya. Jana tulijifunza juu ya wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ambayo Mungu aliwaahidi ya kwamba wana wa Israeli watapewa, lakini haikuwa kazi rahisi, kwa sababu kulikuwa na sehemu ya Mungu kutayarisha mazingira na sehemu ya kwao kama wanadamu, na ndivyo ambavyo Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Kuna sehemu ya Mungu ambapo anaanzisha jambo, anaweza akakupa neno na hilo neno linaambatana na nguvu. Kazi ya Mungu ni kuachilia upako juu yako na nguvu juu yako. Ni kweli anafanya kazi pamoja na wewe, lakini kuna sehemu kubwa ya kimwili ambayo Mungu anaitumia kwako kwa kututia nguvu sisi. Tumepewa mwili tuweze kuutumia hapa duniani. Mungu ni roho, Roho Mtakatifu ni roho. Kwa hiyo atautumia mwili wako kuifanya kazi, yeye akiwa ndani yako akikutia nguvu. Ndio maana akawapa nafasi wana wa Israeli kwenda kuipeleleza nchi iliyojaa maziwa na asali. Wakarudi wapelelezi 12 wakaleta taarifa. Taarifa zikawa za aina mbili. Wawili, Joshua na Caleb, wakaleta taarifa njema za kwamba Mungu atawapigania. Biblia haikatai ukweli wa jambo lolote. Bwana apewe sifa. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Ikiwepo shida unaisema, lakini pia unamwamini Mungu ya kwamba atakutatua kwenye hiyo shida. Unaumwa, ni mgonjwa, Bwana apewe sifa. Ipo hospitali ambayo inaweza ikakusaidia kujua aina ya ugonjwa uliotamkwa, ili sasa baada ya kupokea hiyo taarifa haikutii hofu, unaipokea alafu unaanza kuishughulikia kwa njia ya kuomba, kwa njia ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu limebeba ahadi za Mungu. Kwa mfano, umepewa taarifa ya ugonjwa wote, ahadi ya Mungu ni nini? Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Haleluya! Tena kwenye Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 24 anasema yeye alichukua dhambi zetu juu ya mti na kwa kupigwa kwake mliponywa. Tuliponywa lini? Alipoenda msalabani, alipopigwa. Bwana apewe sifa. Aliposulubishwa tulieshaponywa. Kwa hiyo kazi yetu ni kulibeba lile neno na kuambatana nalo na kuuhamisha katika ulimwengu wa roho ule uponyaji ambao uko tayari kwa ajili yetu. Tulishaponywa zamani. Tunapougua sasa, kazi yetu ni kutransform, ni kutranslate, haleluya, kilichopo kwenye ulimwengu wa roho ambao ni uzima na afya kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Na unaomba, unaomba mpaka ule uponyaji unakamilika kimwili. Bwana apewe sifa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ndio maana huyu alikuwa anatishwa. Biblia inasema Ayubu 18 mstari wa 11, matisho yalimzingira pande zote. Kwa nini? Alipokea taarifa ya vitu vinavyomtisha. Bwana apewe sifa. Lakini liko neno lenye ahadi Katika kila aina ya matisho yanayotokea. Unaumwa, Yesu ni mponyaji. Haleluya. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kuna watu wanauguaga ukimwi. Ukimwi unapona kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Wangapi wanaamini ya kwamba ukimwi unapona? Lakini taarifa ya vyombo vya habari, taarifa ya wanadamu, taarifa ya madaktari inasema hauna dawa, lakini dawa iko kwa Yesu. Narudia tena, dawa iko kwa Yesu. Nasema dawa iko kwa Yesu. Kwa sababu Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Magonjwa yote ni pamoja na ukimwi, ni pamoja na kansa, ni pamoja na magonjwa yoyote yasiyojulikana na yanayojulikana. Liko neno la Bwana kwa ajili ya uponyaji. Hautakufa bali utaishi kwa jina la Yesu. Piga makofi, mshangilie Yesu. Huyu anasema matisho yalizingira pande zote, hofu ikaingia. Haleluya. Mwambie nako usiogope kwa jina la Yesu. Mshike mkono, mwangalie uso, mwambie usiogope. Usiogope. Haleluya. Haleluya. Kipindi hiki kuna watu wengi, tupo kwenye kipindi cha mpito kiuchumi, kibiashara na kimaendeleo ya jamii. Watu wengi wanadai vitu vingi sana, taarifa ziko nyingi. Haleluya. Maneno yako mengi. Kumwendea mfanyabiashara anakuambia hali ni ngumu, na kuna mwingine anapokea lile neno hali ngumu. Mfanyabiashara yote anajua siri. Haleluya. Haleluya. Hakuna ambaye unaweza ukamwendea akasema mambo yako sawa, hata kama ana hela nyingi, kwa sababu ni kanuni ya kuficha siri. Mwambie na yako siri. Mwambie na yako siri. Na Biblia inatupa sisi kuwa mawakili wa siri za Mungu. Huwezi ukaeleza taarifa zako kwa kila mtu, maana hujui nani ni adui ambaye atapokea taarifa zako ili aende kukushughulikia. Kwa hiyo utasema kwa lugha ile ile ya kwamba mambo ni magumu, lakini wewe hujaanza hata hiyo biashara, lakini unakutana na hayo maneno. Usikate tamaa. Una mtaji wako mdogo, anza katika kile kidogo kidogo, anzisha lililo dogo, Mungu atakuelekeza kwa makubwa, kwa sababu Biblia inasema aliye mwaminifu kwa lililo dogo, Bwana atamfanya mwaminifu pia kwa hata makubwa. Bwana apewe sifa, jina la Bwana libarikiwe. Na ni kanuni kabisa ya kiuchumi ya kwamba unaanzia mahali ulipo ili kuendelea mbele, ili kufanikiwa, unaanza katika madogo. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hilo dogo ndio litakupa uzoefu wa kuyashughulikia yale makubwa kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu pia maisha kwenye maeneo ya kijamii, hasa kwenye uchumi, yanahitaji uzoefu. Sema uzoefu, sema uzoefu, sema uzoefu. Haleluya, haleluya. Unapokuwa na uzoefu ndipo ambapo unatengeneza marafiki, unatengeneza jina. Jina haliwezi kuanza tu kubwa, lazima itaanza na mtu mmoja. Mtu mmoja atatangaza mtu wa pili, baadaye unapata watu 10, wateja wako, marafiki zako ambao wanakuwa business partners. Unaendelea kidogo kidogo mpaka jina lako linakuwa kubwa. Kikubwa uwe na maono, uwe na ndoto. Haleluya. Mwambie nako usiogope, Yesu yupo kazini, mambo yanaenda kuwa sawa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Wangapi hawataogopa kufanya biashara? Wangapi hawataogopa kufanya kazi? Mshangilie Yesu, piga kelele za shangwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana sura ya 20 mstari wa 19. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari ule wa 19. Yohana sura ya 20 mstari wa 19. Umeandika? Umeandika? Biblia inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa na wanafunzi, pale walipokuwa hapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hofu inaiba amani. Hofu inaiba furaha. Hofu, haleluya, ndani ya moyo wa mtu inaleta shida. Walimwona Yesu amesulubiwa, wamemwona Yesu ameuawa, wamemwona Yesu ameshughulikiwa na maadui, wamemwona amezikwa, wakaenda wakajifungia ndani na wakasahau alichoahidi ya kwamba atafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na wanaogopa Wayahudi, wanaogopa na wao watashughulikiwa kama Yesu alivyoshughulikiwa. Yesu anashuka anawaambia, amani iwe kwenu. Sikiliza, amani ni mlango, furaha ni mlango. Biblia inasema hivi ya kwamba furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Huwezi ukafanya kazi wewe unaenda kazini, huwezi ukafanya biashara wewe unaenda kwenye biashara, huna amani. Lazima amani ianze kwako, na ndio maana hapa yuko mfalme wa amani ambaye anaachilia amani kwenye maisha yako. Unapoenda kazini, unapoenda kwenye biashara, unapoenda sokoni, unaenda na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tikisa mkono mwambie uwe na amani kwa jina la Yesu. Na Yesu alisema amani ya kwangu si kama ya ulimwengu, furaha ya kwangu si kama ya ulimwengu, maana hii inatoka mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi leo umeamka una hela, haijalishi leo umeamka mmegombana nyumbani, amani yako hakuna anayeweza kuitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana amani yako ni ya Yesu, ni ya mfalme wa amani, haiwezi kuondoka kwako. Utatembea kuelekea kwenye biashara yako ukiwa na amani tele, ukiwa na furaha tele. Maana Biblia inasoma inaniambia furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Haleluya! Mwambie yako uwe na furaha. Mshike mkono mwangalie, mwambie uwe na furaha. Sasa sikiliza, wewe ni mfanyabiashara, umewekeza mahali, huna amani, huna furaha. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa, ni afya ya uso. Angalia uso jirani yako. Usipokuwa na amani na furaha kutoka moyoni, uso utaonekana. Sasa fikiria, umekaa unategemea wateja, huna amani, huwezi kukaribisha wateja vizuri. Mwisho wa siku utaanza kukemea mapepo, kumbe ni hali ya moyo wako. Utaanza kusema umerogwa, kumbe ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tikisa mkono jirani, mwambie uwe na amani, uwe na furaha. Amani si swala la wewe una hela au una hela, hapana. Ni zao la msalaba, ni nguvu ya msalaba ndio inaweka amani ndani yako. Unaye Yesu ambaye ni Alfa na Omega. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ndio asili, Yesu ndio asili ya nguvu zako, ndio asili ya amani yako, ndio mfalme wa amani aliyekaa kwako. Sasa fikiria, unataka kuolewa binti yangu, huna furaha, huna amani. Biblia inasema moyo unaweza ukaathiri uso. Uso hauna uchangamfu, nani atakutokea? Halo, halo, mwangalie binti aliyekaa naye, mwambie uwe na amani, uwe na furaha, mwambie uso wako uchangamke. Haleluya, haleluya. Najua kuna siku jamani, nahitaji mume. Naomba mniombee mume. Amani iwe ndani yako, furaha iwe ndani yako, moyo uliochangamka ni dawa, uso unang'aa. Uking'aa uso watu watavutiwa. Haleluya! Piga makofi, mshangilie Yesu, piga kelele za shangwe, useme nisiseme, nilonge nisilonge. Tikisa mkono jirani, mwambie changamka wewe. Mshike mkono, mtikise, mwangalie uso, mwambie changamka. Wangapi watachangamka kwenye biashara zao? Wangapi watachangamka kwenye ofisi zao? Wangapi watachangamka mbele za Bwana? Piga kelele, piga makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya! Tikisa mkono jirani, mwambie amani ni dawa, mwambie furaha ni dawa, ni dawa ya uso. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Utang'aa, uso wako utang'aa. Piga makofi, mshangilie Yesu. Haleluya, haleluya! Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Akasema amani iwe kwenu. Hebu sema amani iwe kwangu, furaha iwe kwangu, furaha iwe kwangu kuanzia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipake mafuta ya furaha, ya amani, ya amani kwa jina la Yesu. Hebu angalia tena usoni wako, sasa anatabasamu. Kuna wengine naziona hata dimples. Dimples, kumbe una dimples. Mwambie kumbe una dimples. Mwangalie usoni mwambie kumbe una mwanya. Ulikuwa unaoficha binti yangu, kuna mwingine mwanya balaa. Yaani magoti gongana akiona mwanya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Piga vigelegele za shangwe. Piga kelele za shangwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kipengele kingine ni hofu. Hupunguza ufanisi kwenye maeneo ya uzalishaji na kupelekea kushindwa, na pia kushindwa kutumia vipawa vyetu kwa ufanisi. Hofu hupunguza ufanisi na uzalishaji na kupelekea kushindwa kutumia vipawa vyetu kwa ufanisi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, hofu ni mbaya. Hofu ni mbaya. Waamuzi sura ya 7, kitabu cha Waamuzi sura ya 7. Umeshafika kabisa kabisa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hii ni habari ya Gideon baada ya kupakwa mafuta na Mungu na kuambiwa, Gideon, wewe ni shujaa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Gideon aliishi kama mimi na wewe, akiwa maskini sana, akiwa mdogo kuliko wote katika jamaa yake. Kwenye familia yake alikuwa mdogo, na wana wa Israeli walikuwa wanateswa katika miaka yao ya mateso baada ya kutenda dhambi, wakawa mara kwa mara wanajificha kwa sababu ya Wamidiani waliokuwa na nguvu juu yao. Wakiwa wanajificha, Gideon ndani yake akawa na habari njema za Mungu wao alivyo mkuu, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, wa Yakobo, Mungu wa Musa, Mungu wa Yoshua, aliyewapigania wana wa Israeli wakiwa wadogo sana, wakiwa watu wachache sana, lakini waliwashinda mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni habari za Mungu mkuu. Akawa anajiuliza maswali mengi. Yuko wapi huyu Mungu mtenda miujiza, Mungu mwenye nguvu ambaye aliwapigania baba zetu? Akiwa kwenye kutafakari taarifa alizonazo juu ya Mungu wao, Biblia inasema malaika wa Bwana akatokea, akaanza kusema naye, anamuita shujaa. Wakati Gideon anajitazama ye maskini sana, mdogo kuliko wote, amejidharau kwa namna fulani. Anaambiwa, enenda ukawapiganie wana wa Israeli, mimi nitakuvika nguvu na uweza. Yeye alikuwa anaangalia umaskini na udogo wake na hali ya kifamilia walio nao. Haleluya! Mungu anaangalia kusudi na wito aliyoweka ndani ya Gideon. Kuna kina Gideon mahali hapa kwa jina la Yesu. Nasema kuna mashujaa wa Bwana mahali hapa kwa jina la Yesu. Nasema wewe ni shujaa wa Bwana kwa jina la Yesu. Wangapi ni mashujaa wa Bwana kwa jina la Yesu? Sema mimi ni shujaa. Sema mimi ni shujaa. Na kwenye kongamano hili tunaamsha mashujaa wa Bwana ambao wataenda kupigana vita vya kiroho, vya kimwili, vya kiuchumi, vya kila namna. Wako mashujaa mahali hapa. Wangapi wanasema huu ni Shujaa wa Bwana. Mwamshe jirani yako, mwambie amka wewe uliye shujaa wa Bwana. Mtikise, mwambie amka, amka, amka. Kongamano kazi yake ni kuamsha mashujaa watakaoenda kuleta ushindi, watakaoenda kupigana vita. Piga kelele, piga makofi ya shangwe, piga vigelegele, mshangilie Yesu. Sema mimi ni shujaa. Sema mimi ni shujaa. Wako mashujaa mahali hapa. Simama kwa miguu yako, mtangazie jirani yako wewe ni shujaa wa Bwana. Hajajiamini bado. Kuna mmoja uliye naye hajiamini, achana naye. Nenda kwa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Mwambie mimi ni shujaa wa Bwana. Mwambie mimi ni shujaa wa Bwana. Mpe habari njema juu ya ushujaa wako, lakini pia usiache kumtangazia na yeye amke sasa kwenye usingizi alionao. Inawezekana amejidharau, inawezekana amejiona ni mdogo, ameangalia elimu alionayo. Haijalishi una elimu hauna elimu, haijalishi ni maskini au tajiri, Bwana ameona ushujaa ndani yako. Bwana ameangalia kusudi ndani yako. Piga makofi, mshangilie, piga vigelegele vya shangwe, piga kelele, sema mimi ni shujaa. Tikisa mkono wa jirani yako, mwambie shujaa amka, shujaa amka. Mwambie amka, amka, amka. Amka, amka, amka. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona simba ameloa maji, sio paka. Mwambie nataka niangalie vizuri. Mwambie niangalie vizuri. Mwambie kwa kutamba na kuringa kabisa, mwambie niangalie vizuri. Mwambie nipe siku chache. Mwambie nipe siku chache. Baada ya muda utanijua tena, maana mimi ni wa aina ya tofauti. Nilikuwa nimelala, inawezekana nilikuwa sijajitambua, lakini sasa nimejitambua. Mimi ni shujaa wa Bwana. Mimi ni shujaa wa Bwana. Nina mashujaa wangapi mahali hapa? Kuna mashujaa wangapi mahali hapa? Sema mimi ni shujaa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Gideon akachukua nafasi, akatiwa moyo na malaika wa Bwana, akamjengea Bwana madhabahu. Haleluya. Mungu akamtia nguvu, akaona kibali cha Bwana. Kuvikwa uweza na mamlaka sio mwisho wa safari. Kunena kwa lugha sio mwisho wa safari. Haleluya. Kuwa na Yesu ndani sio mwisho wa safari, ndio kazi inaanza. Mwambie ninaanza kazi. Tikisa na miguu yako, mwambie ndio naanza kazi. Haleluya. Mwambie ninaanza kazi. Mwambie hujanijua mimi bado. Mwambie mimi sio mtu wa kawaida. Mwambie mimi sio mtu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kongamano hili moto unaenda kuwaka. Baada ya piga kelele. Hatutaishia kunena kwa lugha mpaka kwenye biashara zetu kwa jina la Yesu. Tukikanyaga kwenye biashara tunaenda na malaika wanawaleta wateja kwenye biashara zetu. Tukikanyaga kwenye biashara sisi ni moto. Haleluya. Tunateketeza kila uchawi na uganga wao wameweka kama matego njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni mkulima ukilima shambani utavuna mazao kama Isaka. Ninakutabiria kama nabii wa Bwana, utakuwa ni Isaka wa leo kwa jina la Yesu. Kwenye Mwanzo sura 26 ulimwona Isaka wakati wa njaa, wakati wa mateso, lakini Biblia inasema kila mbegu moja ilizalisha mara 100. Haleluya. Kwenye mji waliokaa, wewe ni shujaa, utaenda kuzalisha kuliko kawaida. Wangapi wanaamini kwa jina la Yesu? Wangapi wanaamini kwa jina la Yesu? Wewe unayefanya kazi, nyota yako inaenda kung'aa. Jiandae kupandishwa cheo, jiandae kupandishwa mshahara, jiandae kuinuliwa kwa viwango vya juu. Haleluya. Zikija safari sio za kila siku kwenda Ludewa. Sasa hivi utaenda Amerika, sasa hivi utaenda Ulaya, utapanda na ndege. Kwani uongo? Wafanyakazi wanajua. Yaani kama kuna upendeleo fulani hivi, kuna wengine ndio safari za Ulaya wanapewa kila wakati, kila mwaka. Weza vijijini unaenda kupewa. Haleluya.
Yaani utafikiri wengine wameandikiwa kula dola na pound. Tunaenda kupindua. Wangapi anasema tupindue? Wangapi anasema tupindue? Sema mapinduzi. Sema mapinduzi. Sema ninapindua leo kwa jina la Yesu. Sema ninapindua leo kwa jina la Yesu. Sema ninapindua leo kwa jina la Yesu. Piga kelele, mshangilie Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Biblia inasema Bwana akamwambia Gideon, watu hao walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani katika mkono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Haleluya, haleluya. Umeiona tabia ya Mungu? Tabia ya Mungu ni ile ile, hajabadilika. Haleluya. Wainua wanyonge kutoka chini na kumketisha mnyonge pamoja na wakuu. Bwana Yesu apewe sifa. Anamuinua mtu toka mavumbini, anamketisha pamoja na wafalme. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie nako, naenda kuketi na wakuu, naenda kuketi na wafalme. Sema kwa jina la Yesu, kiti changu pamoja na wafalme, pamoja na wakuu, ninakikomboa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mimi naketi kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Yesu. Biblia inasema basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hao na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Tabia ya Mungu, anayeogopa, anayetetemeka, huyu Mungu hana shirika naye. Amen. Maana atapunguza ufanisi kwa wale mashujaa wenye ujasiri, atawafanya wengine washindwe. Kanuni tunaendelea inasema hofu hupunguza ufanisi na uzalishaji na kupelekea kushindwa kutumia vipawa na karama mbalimbali tulizo nazo. Angalia, kulikuwa na jeshi kubwa na Mungu anasema hili jeshi ni kubwa, lakini tafuta namna ya kulipunguza. Tangaza, mwenye hofu, mwenye kutetemeka asiende pamoja nasi. Kweli wakarudi. Ukiendelea mbele ya safari, wakapewa nyingine tena kanuni, kasema maji yako mengi. Haleluya. Alafu akapitishwa. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jeshi likapungua. Mungu alichokuwa anatafuta ni watu walio na ujasiri, watu na walio na ushujaa, watu ambao wanamtumainia Mungu kule wanakoelekea kwenye ushindi, wanaoona ushindi Mungu akiwa pamoja nao, sio wale wanaoangalia kushindwa. Bwana apewe sifa. Sio watu wenye wasiwasi na hofu. Mwambie nako usiwe na hofu. Mwambie usiwe na hofu. Shika mkono jirani, mwambie acha hofu. Mwangalie usombe, hofu ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuende tena kwenye Marko 36, Marko 4 mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 41. Hofu inapunguza ufanisi na uzalishaji, inapelekea kushindwa kutumia vipawa na karama zetu. Bwana apewe sifa. Hautakuwa na hofu, hautakuwa na hofu kabisa kabisa. Marko sura ya 4 mstari wa 36 mpaka 41, Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe Alipokuwa hapo katika sheki amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa woga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii? Jina la Bwana libarikiwe. Ni habari ya wanafunzi wanavuka na Yesu. Yesu yuko pamoja nao. Haleluya. Katikati ya safari wanaenda nayo, dhoruba kuu inaanza kupiga chombo, kinaanza kulemewa. Neno la Yesu li hai, lina nguvu. Aliweza sema mwenyewe ya kwamba na tuvuke kwenda ng'ambo ingine. Yeye akaliamini neno lake alilolitamka, akalala usingizi. Kwa nini? Hata kama kutakuwa na adui atakayeshambulia chombo, lazima watafika, kwa sababu neno lake litasimama na Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Shika mkono jirani yako, amini neno la Mungu. Wanafunzi wakaingiwa na hofu, walikaa kwenye seminari ya Yesu, kwenye chuo cha Yesu, wakawa wanajifunza tabia na mwenendo na utumishi ndani ya Yesu, namna ya kuyashughulikia matatizo ya aina mbalimbali. Walikuwa na Yesu, wana mamlaka. Haleluya! Akawaelekeza kila cha kufanya, lakini mwisho wa siku wakaanza kuingiwa na hofu, wakaanza kuingiwa na wasiwasi, wakaanza kushughulika na ile tatizo kwa namna yao ya kibinadamu, wakifikiri ya kwamba kanuni zao za kibinadamu zinaweza zikasimama kwa kuwasaidia. Cha ajabu, walikuwa na Yesu ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie nako naye Yesu. Yesu wako amelala. Yesu wako amelala. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanapata shida kwenye ndoa zao, wanapata shida kwenye biashara zao, wanaanza kuhangaika, wanakimbia huko, wanakimbia huko. Sikiliza wewe, unaye Yesu, yeye ni mfalme wa amani. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninasema na wewe uliyeko mahali hapa, kama mwanakongamano, kama mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, umejifunza mambo mengi, jifunze kutumia kanuni za kiroho ili kushughulika na mambo yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Angalia walipomwamsha Yesu, akaamka, akushughulika na kitu kingine chochote. Alijua nguvu yake iko katika neno lake. Walimwona akiponya wagonjwa, walimwona akiponya viwete, walimwona akitenda ishara, miujiza na maajabu. Alisimama na kanuni ya kutamka mambo yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho na yanaenda kutokea. Nami ninakutangazia, tamka neno juu ya shida ulionayo, mambo yatakuwa shwari. Tamka neno la ushindi kwenye maisha yako. Wangapi wako tayari kutamka neno la ushindi? Mwambie jirani yako usiogope, tamka neno. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako nguvu ipo kwenye neno. Mwambie nguvu ipo kwenye kinywa chako. Wangapi wako tayari kutumia matamko kwenye vinywa vyao? Biblia inasema mauti ipo kwenye uweza wa kinywa na ulimi wa mwanadamu. Haleluya. Mauti na uzima iko mikononi mwako, kwenye kinywa chako. Unalolitamka ndio linaenda kutokea, unaloliwaza ndio linaenda kutokea, unaloliogopa ndio linaenda kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako usiogope. Ninakutangazia usiogope. Haijalishi ni hali gani imepiga chombo cha safari unachoenda nacho, iwe ni kwenye ndoa yako imepigwa na mawimbi, biashara yako imepigwa na mawimbi, kilimo chako kimepigwa na mawimbi, liko neno la Bwana ambalo tunaenda kulitamka asubuhi ya leo. Wangapi wako tayari tutamke hilo neno? Lilete ushindi, lilete mafanikio, lilete kuinuliwa. Piga makofi, mshangilie Yesu. Piga makofi, mshangilie Yesu. Piga kelele za shangwe. Ninakutangazia ushindi kwenye maisha yako, ninakutangazia ushindi kwenye ujana wako, ninakutangazia ushindi kwenye ndoa yako. Hakuna la kumshinda Bwana, yeye ni mshindi. Alishashinda.
Na mauti, na mauti imemezwa na mauti ya msalaba. Haijalishi mauti imepiga biashara yako, itaenda kuchanua kwa upya, itaenda kufufuliwa kwa upya. Piga kelele, mshangilie Yesu, piga makofi ya shangwe. Haleluya! Sema mimi ni mshindi, sema mimi ni mshindi. Simama kwa miguu yako, tangaza ushindi kwa watu wawili watatu. Mwambie jirani yako pokea kushinda leo. Mwambie jirani yako pokea kushinda leo. Mwambie jirani yako pokea kushinda. Wangapi wako tayari kwa ajili ya ushindi kwenye maisha yao? Utashinda kimaisha, utashinda kiuchumi, utashinda kiroho. Chochote unachofanya hakuna kitakachoshindikana. Iko neno mahali hapa, iko nguvu mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako amka, amka, shujaa wa Bwana. Mshike mkono jirani yako, mwambie amka, amka, shujaa wa Bwana. Mwambie yako wewe ni shujaa, umeandikiwa kushinda, umeandikiwa kushinda. Piga makofi, mshangilie Yesu. Piga makofi, mshangilie Yesu. Haleluya. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako. Haleluya. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, ninajiachilia kwako. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, naomba unirehemu. Ni kweli Bwana, nimekutana na mengi, matisho ya wanadamu, taarifa mbalimbali zikanitia hofu. Ee Mungu wa mbinguni, leo hii ninatubu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninajiachilia kwako siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu. Nivike nguvu Baba, nivike uweza Baba. Baba, kwa jina la Yesu unipiganie leo, unitetee leo kwa jina la Yesu. Katika maisha yangu ninahitaji msaada wako, ninahitaji nguvu zako. Gideoni alishinda kwa sababu wewe Mungu ulimtia moyo, nami umenitia moyo, umeniita shujaa kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu. E Bwana, nivike upako na nguvu na uweza na mamlaka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu ninapokea nguvu ya kushinda, ya kushinda kwenye magumu ninayopitia, kwenye mabaya yanayonikuta. Leo ni siku yangu, ni siku yangu, ni siku yangu. Hebu anza kufungua kinywa chako, omba mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, omba mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, omba mbele za Bwana. Rindorobosinda na makoro.
Haleluya. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, mwambie Bwana akuinulie siku ya leo iwe siku ya tofauti. Mwambie Bwana siku ya leo ikuwe siku ya baraka. Mwambie Bwana siku ya leo iwe upande wako, kila utakachofanya kikafanikiwe katika maisha yako. Mwambie Bwana sitakuwa na hofu, nitafanya kazi zangu vizuri, nitafanikiwa, kila nitakachoshika kitafanikiwa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana akupe ufanisi katika kazi yako.
Katika jina la Yesu. Baba,
Kila roho ya kukata tamaa iondoke ndani yako.
pokea sifa na heshima na shukrani kwa jina la Yesu Kristo. Tuko mbele zako, tunavunja kila roho ya kukata tamaa, tunavunja kila roho za kushindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Roho za kushindwa zishindwe kwa jina la Yesu.
Pepo ya kushindwa, toka, achia kwa Yesu, achia biashara yangu, achia uchumi wangu, achia kwa jina la Yesu.
Achia biashara, achia
Toka kwenye biashara, toka kwenye biashara, toka kwenye mashamba, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Mapepo yaliyowekwa na wachawi, majini yaliyowekwa na wachawi, toka, achia duka langu, toka, achia soko langu, toka, achia meza yangu, toka nje, achia.
Yaachie kwa jina la Yesu.
Tunawasha moto wa Roho Mtakatifu, tunazivunja na kuziharibu kila kazi ya Ibilisi, kila uchawi uliowekwa kama matego kwenye duka langu, kwenye njia panda, na achilia moto, na achilia moto, pigwa na moto, pigwa na moto, pigwa na moto, yaliyopandwa katika jina la Yesu kwenye nyumba yangu, na yangoa, na yangoa, na yangoa, achia nyumba yangu, pigwa na moto, toka yaliyotegeshwa njiani ili kunishambulia, toka kwenye njia, pigwa na moto, pigwa na moto, matisho yote ya kipepo, sambaratika, teketea, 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 niachie, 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 kila roho ya kuzimu, kila roho ya kushindwa, Achia, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hayo makofi ya watu wanyonge, nataka makofi ya mashujaa. Haleluya! Sema power. Mshike mkono jirani yako, mwambie mimi ni shujaa sasa. Maisha yangu sio ya kawaida. Hautaniona hivi tena. Wangapi wanaamini sasa maisha yao yamebadilika? Sema amen. Hautakuwa muoga kumshuhudia mtu kwa sababu ya pesa yake, cheo chake, nafasi yake. Ukitoka hapa utakuwa shujaa. Tutaona kanisa likiongezeka kwa sababu yako wewe. Haleluya. Zamani mimi nilikuwa muoga sana, lakini tulipotoka kwenye mambo kama haya, makongamano, kwenye convention na nini, nilikuwa nikirudi na hamu, yani na hamu nisikie wapi pana pepo nafuata. Hauna pepo. Yaani ninakuwa na hamu ya kukemea, nafanya kutafuta yako wapi. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo hamu iwe kwako kwa jina la Yesu. Uliza swali. Mungu ananionyesha kwamba hata ungetoa zote nyumbani ungefika tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mikono yako tuombee hizi bahasha kwa ajili ya kesho. Fanya kitu ambacho kitamgusa Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa ajili ya bahasha hizi Bwana. Ni lengo la kukushukuru wewe kwa ajili ya matendo makuu ambayo umetutendea. Umesema na sisi, umetenda mambo mengi katika maisha yetu. Wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa hawajaokoka, wengine walikuwa wamekata tamaa, wengine walikuwa na hofu. Mungu umewainua kwa upya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Bahasha hizi zinapoenda kwa watoto wako Bwana, zikatende miujiza katika biashara zao, katika familia zao, wanapokutolea Mungu ukaonekane katika maisha yao kwa jina la Yesu. Amen. Naomba wahudumu tuchukue hizi, na wakati huo chukua sadaka yako ya leo. Chukua sadaka yako ya kumtolea Mungu ya leo. Hizo bahasha ni kwa ajili ya kesho, tutatoa asubuhi. Uende ukasemee neno bahasha yako, ukamwambie Mungu kile ambacho unataka. Mwambie Mungu, katika sadaka hii nataka nikuone katika 1, 2, 3. Chukua sadaka yako. Haleluya. Haleluya. Nyanyua juu sadaka yako mbele za Bwana. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Ninainua sadaka yangu ya leo mbele za uso wako. Ninaomba unibariki. Ninaomba uniinue katika maisha yangu. Na ninakataa roho ya uchoyo, nakataa roho yote ya ubahili katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Mimi sio maskini. Sitautukuza umaskini tena katika maisha yangu. E Bwana, niinue kwa upya. Nipe kuona baraka zako, nipe kuona nguvu zako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nami, nami nitaona baraka zako. Unimwagie baraka na neema juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Tupokee baraka zake Bwana tunapotawanyika, ili siku nzima ya leo tutembee pamoja naye. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akunusuke na akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Twende kwa amani ya Bwana.